Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, kituo ambacho hukuletea matukio ibuka kwenye masuala ya kisiasa, kisanii, mitindo mbalimbali, malimwengu kati ya masuala mengine. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. Siku ya leo tarehe 28 Septemba ni siku ambayo Wakenya wengi walikuwa wameigoja kwa hamu na gamu, na ni kutokana na hotuba ya Rais Kenyatta kuhusiana na mikakati iliyowekwa na serikali kupigana na janga la homa ya COVID-19. Mida ya saa 9, Rais Kenyatta alifungua rasmi kongamano ambalo lilikuwa likijadili jinsi hali imekuwa tangu homa hii kuwasili hapa nchini Kenya na pia mikakati iliyowekwa na serikali kukabili homa hii na pamoja na yale taifa limejifunza tokana na homa hii kati ya masuala mengine. Kongamano hili lilihudhuriwa na viongozi kama vile kinara wa ODM Raila Odinga, wa ANC Musalia Mudavadi, Jaji Mkuu David Maraga, Mwanasheria Mkuu David Kihara, maspika wote wawili kati ya viongozi wengine. Na kongamano hili lilifanyika katika jumba la mikutano la KICC. Na baada ya kongamano hili, Rais Kenyatta alitoa taarifa kamili, na kati ya yale aliyoyasema ni kuwa marufuku ya kutotoka nje, yaani curfew, itaendelea kwa siku 60 zijazo, ingawaje kwa sasa itaanza saa 5 za usiku. Watu watakaoruhusiwa kuhudhuria mazishi ni watu 200 tofauti na 100 ya hapo awali. Kanisa zitahudhuriwa na thuluthi tatu ya waumini, huku shule zikisalia kufungwa hadi usalama wa wanafunzi kutokana na homa ya COVID-19 uwe thabiti, na mwisho ikiwa ni ufunguzi wa maeneo ya burudani kuanzia Septemba 29. Rais Kenyatta amesema kuwa watu kwa sasa wako huru kunywa pombe hadi mida ya saa 4 za usiku. Baadhi ya Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wamechangamkia swala hili kwa njia tofauti tofauti, na hizi hapa baadhi ya jumbe toka kwa Wakenya. Ni mwisho hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Usikose kusubscribe na hutalipishwa chochote, na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo, na unaweza tufuata kwenye mitandao ya kijamii Facebook Ban TV Kenya, YouTube Ban TV. Ni mwisho langu la salia kuwa Benson Ngaruiya Kungu.